Kwa majina naitwa Sister Joyce Mboya, ni mkuu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo ninapenda kutoa kama ufupisho wa matokeo yote kuonesha idadi ya wanafunzi ambao wamefanya mtihani na madaraja ambayo wamepata na tofauti ya ufaulu wa mwaka jana 2022 na mwaka 2023, ili kuweza kuonesha watazamaji na wasikilizaji ninaposema ufaulu umeongezeka, umeongezeka kwa kiasi gani. Basi katika shule zetu za kanisa kwa waliofanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2023 walikuwa jumla ya wanafunzi 18,816. Kati ya wanafunzi hao 18,816, wanafunzi 11,157 walipata daraja la kwanza, wanafunzi 5,223 walipata daraja la pili na wanafunzi 1,696 walipata daraja la tatu, wanafunzi 722 walipata daraja la nne na wanafunzi 18 walipata daraja la sifuri. Ufaulu huu unaonesha kuna mabadiliko kwa mwaka jana, tukiona kwamba division 1 au daraja la kwanza ufaulu wake umeongezeka zaidi kutoka wanafunzi 9,830 kufikia wanafunzi 11,000. Na kwa sababu daraja la kwanza limepanda, daraja la pili namba imepanda kwenda daraja la kwanza. Kwa hiyo mwaka 2022 walikuwa wanafunzi 5,481 waliopata daraja la pili. Mwaka huu wamekuwa wanafunzi 5,223. Mwaka 2022 wanafunzi 2,026 walipata daraja la tatu. Mwaka huu wanafunzi 1,696 walipata daraja la tatu. Mwaka 2022 waliopata daraja la nne walikuwa wanafunzi 819. Mwaka wa 2023 wanafunzi 722 walipata daraja la nne. Na mwaka 2022 wanafunzi 43 walipata daraja la sifuri. Lakini mwaka 2023 ni wanafunzi 18 tu. Kwa hiyo mpaka hapo tunaona kuna hatua kubwa ambayo wanafunzi wetu, shule zetu zinaendelea kupandisha kutoka daraja la kwanza mpaka daraja la sifuri. Na ni matumaini yangu makubwa kwamba ifikapo mwaka 2000 watakaofanya mtihani mwaka huu 2024, basi ina uwezekano wa kufuta daraja sifuri tunapoona ufaulu huu. Kwa hiyo kwa ujumla ufaulu kwa mwaka 2023 umeongezeka kwa asilimia 0.15. Kwa matokeo haya tunaona kuna ongezeko la tunasema chanya au positive mobility ambayo inapanda kwa kila shule, inapanda hata katika madaraja yale watoto wanayopata. Kwa maana hiyo mimi niendelee bado kuwapongeza wakuu wetu wa shule kwa kusimamia taaluma vizuri. Niwapongeze walimu wote, wanafunzi na jopo zima linalosimamia elimu katika majimbo yetu na katika shule zetu. Na niendelee basi kuwasisitizia kwamba hiki ambacho tumekipata tuendelee kuongeza nguvu zaidi ili kuendelea kujenga imani kwa wazazi, kuendelea kuleta watoto katika shule zetu. Tunapotazama mtazamo wa elimu unavyoendelea, tunahitaji bado ipo changamoto ya kuongeza ubora wa elimu yetu, lakini kuongeza namna yetu ya kujali wazazi, wanafunzi, wafanyakazi. Kwa lugha yetu ya Kiingereza tunasema kuwa na customer care, ili kuhakikisha kwamba tunawavutia watu wengi kuendelea kuwaleta wanafunzi katika shule zetu.
Na hasa tutakapofaulu kabisa kufuta daraja la sifuri, hicho kitakuwa ni kivutio kikubwa. Na niendelee pia kuleta ujumbe wa Baba Mtakatifu ambao anautoa kila mwaka. Anatusisitiza kuwa sisi kama vyombo vya elimu turudishe matumaini kwa vijana ili wasikate tamaa na kupoteza njia inayoongoza kwa Mungu. Kwa hiyo lengo hili tunapaswa kutembea nalo katika malezi ya vijana wetu, kuhakikisha kwamba tunawatia moyo wasikate tamaa na tuhakikishe kwamba elimu tunayowapa inawaongoza kwa Mungu na si kwingineko. Hivyo niendelee kusisitiza swala la malezi, niendelee kusisitiza swala la kufundisha dini katika shule zetu. Tunaamini kwamba mtoto anapokuwa na malezi bora anafanya pia vizuri katika masomo yake, na mtoto akifundishwa vizuri dini yake ataendelea kuwa mcha Mungu, ataishi kwa kumpenda Mungu, sio kumuogopa kama tunavyoogopa vitu vingine, bali kumpenda Mungu. Na daima mtu yote unayempenda unatekeleza yale ambayo anakuelekeza. Hivyo tukiwalea watoto wetu katika misingi ya imani, tukiwalea watoto wetu katika misingi ya maadili, basi tuna uhakika kwamba watoto wanaomaliza katika shule zetu watakuwa wanamcha Mungu na watakuwa ambao wanapokeleka kwenye jamii wanayoiendea na wanaweza kufanya kazi kwa weledi kadiri ya maelekezo yale, kadiri ya ujuzi ambao tutakuwa tumewapatia sisi kama walezi wao. Hivyo niendelee kusisitiza hilo la swala la malezi na dini. Kila shule ihakikishe malezi yanatolewa na dini inafundishwa ili kila mtoto aweze kufahamu yale yampasayo kwa Mungu wake.